Acheni kuwakatisha watoto wa kike na kuwaozesha kabla ya muda wake. Waruhusuni wapate elimu. Ushahidi unaonyesha sisi vijana wa kiume tukisoma, tukienda huko mbele, tukipata kazi, tukishaoa huwa tunasahau wazazi wetu. Uongo kweli? Lakini watoto wa kike wakishafanikiwa wanakumbuka sana wazazi wao. Uongo ukweli? Uongo ukweli? Na mimi nasema kwa sababu nina ushuhuda, na mimi si mwanaume. Hapa tuambiane hapa, vijana wa kiume waliowapigia simu wazazi wao leo wangapi? Lakini vijana wa kike anatamani kila siku asubuhi ajue wazazi wameamkaje na jioni wamelalaje, kwa sababu wanajali sana kuliko sisi vijana wa kiume. Tukiwapatia elimu vijana wa kike, tukawawezesha kufanikiwa, wakiondoka wakaenda huko mbele, wanachokipata wazazi mnanufaika. Lakini sisi tukishaoa manufaa huwa tunahamishia kwa wake zetu. Uongo kweli? Somesheni watoto wa kike, wanatija, msiwaozeshe mapema. Kuwaozesha mapema ni kuwanyima uhuru wa kujiamlia mambo yao, na mara nyingine mnawalazimisha waume ambao wao hawajachagua. Nasema hawa wamekuja hapa kujitambulisha, wana ng'ombe wawili, wewe lazima uende. Na baba anazunguka anasema mama fulani lazima umpeleke mtoto, mwambie asitutanie, mimi ndio babake. Hiyo sio sawa. Lazima mtoto awe na fursa ya kujiamlia, kwa sababu yule mtu anayeenda kuishi naye, uishi naye wewe, anaishi naye yeye. Ukimlazimisha aende akaishi naye, ndio tunakutana na vyanzo vya matatizo ya kuachika katikati. Akiachika watoto wanabakia na mateso, lakini chanzo cha mateso ni baba uliolazimisha mtoto aolewe kabla ya muda wake na bila ridhaa yake. Hiyo sio sawa. CCM oye! CCM oye! Niwaombe sana baba zangu hilo, na najeuka kwa baba zangu na mama zangu wote, wapelekeni watoto shule. Tunataka huku chini kuwe na madaktari wanaotokea huku, tunataka huku kuwe na wanajeshi wanaotokea huku, tunataka huku chini kuwe na mapilot wakiwa wanapita na ndege juu, wanawapigia wazazi chini kwamba mimi ndio ninayepita na ndege hapo angani. Hapo vipi? Hayo ndio maendeleo. Hatutamani kuona watoto wetu wanaishia katikati kwa sababu ya tamaa na matamanio ya kitu kidogo kisicho na faida ya muda mrefu. Mwisho, mimi niwashukuru sana kwa mapokezi makubwa. Nikiangalia hivi natamani nibakie huku huku, lakini niwaahidi zikishaletwa fedha za kituo cha afya hapa, na mimi nitarudi hapa siku hiyo, tutachinja ng'ombe na kula pamoja hapa kwa ajili ya kujipongeza baada ya kupata kituo cha afya. CCM oye! CCM oye! Sasa mwisho, mturuhusu tuendelee na safari kwa sababu safari ni ndefu, lakini kwa kweli mmenifurahisha pia kwa namna mnavyofanya kazi kwa bidii. Hongereni sana, asanteni, mbaki salama. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asante.